Assalamu alaikum na karibu tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini wakati huu tunaizungumzia Teheran ambapo kiongozi wake Ibrahim Raisi, rais wa nchi hiyo, anasema madai ya serikali za Marekani na nchi za Magharibi kwamba zinataka kukuza demokrasia nje ya nchi ni uongo, lakini nchi hizo hazifuati demokrasia bali wanapora utajiri wa nchi zingine. Hii ni kauli ya Ibrahim Raisi, rais wa nchi ya Iran. Ukosoaji mkali wa kiongozi huyo wa Iran kwa serikali ya Marekani ulikuja wakati wa hotuba yake aliyoitoa huko mjini Jakarta, ambapo alikuja kutia saini mikataba kadhaa iliyokusudiwa kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Teheran na Indonesia. Madai ya serikali ya Marekani kwamba inafuatilia kukuza demokrasia nje ya nchi ni ya uongo, ambapo rais huyo wa Iran Ibrahim Raisi alisema katika hotuba yake. Anasema zaidi kwamba Marekani na baadhi ya nchi za Magharibi hazifuati demokrasia bali ni utawala na uporaji wa utajiri wa nchi nyingine. Na hapa Rais Ibrahim Raisi wa Iran anaizungumzia nchi za Magharibi akikumbushia enzi za ukoloni ambapo nchi hizo zilitumia rasilimali nyingi kutoka katika mataifa ya Asia, Afrika pamoja na Latin America, na kwamba rasilimali hizo mpaka leo wanaendelea kuzitumia na hawafikirii wala kuzirejesha katika mataifa walikozichukua. Amesema wakati huu nchi nyingi Afrika, Asia na Latin America na mataifa mengine ulimwenguni yanazitazama nchi za Magharibi na yanahitaji kurejeshewa kwa rasilimali zao zilizochukuliwa tangu enzi za ukoloni. Lakini pia anaeleza pia wakati huu kwamba Marekani inatumia kile kinachoitwa ukoloni mamboleo kuchukua rasilimali katika mataifa hayo ambayo yanajikwamua kiuchumi. Hata hivyo, anasema kwamba nchi hizi za Magharibi pamoja na Marekani zinapoona kuna nchi zingine zinatetea maslahi za nchi za uchumi wa chini, basi nchi hizo zimekuwa zikiibuka na kuweka vikwazo kwa mataifa hayo. Rais huyu alisema wakati wa ziara rasmi huko Indonesia, kulingana na vyombo vya habari vya Iran. Amesema kwa kuongezeka kwa nguvu zinazoibukia, zama za utawala wa Marekani zimefikia kikomo, alisema mtendaji mkuu huyo wa Iran akinukuliwa na vyombo vya habari. Rais Ibrahim Raisi amedokeza kuwa iwapo madola ya Magharibi yatafuata demokrasia na kujitawala kama yanavyozitaka nchi zingine kufanya, yanaweza kuanza kuwahakikishia Wapalestina haki yao ya kuchagua hatima yao. Aidha, anasema kwamba katika nchi zao huwezi ukakuta demokrasia kama wanavyotaka ifanyike katika mataifa mengine. Waache watu wa Yemen na Afghanistan wajiamulie wenyewe, usiwaletee demokrasia, usiwahimize wafanye unachokitaka wewe, alihitimisha huku akiuliza kwa nini unaingilia mambo yao? Kauli hizo zilitolewa wakati wa hotuba yake ya kuhimiza umoja kati ya Waislamu katika kituo cha Kiislamu huko Jakarta, zilizokuja wakati Ibrahim Raisi, rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, anapotaka kuimarisha uhusiano wa nchi hizo mbili katika safari yake ya kwanza rasmi nchini Indonesia. Wakati akiwa katika mkutano na spika wa bunge la Indonesia Puan Maharani, rais alisema kupanuka kwa uhusiano kati ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na Indonesia kunaleta ahadi kubwa kwa maendeleo ya mataifa hayo mawili, eneo na jumuiya pana ya Kiislamu. Vyombo vya habari viliripoti habari hizi zikimnukuu akisema licha ya vitisho na vikwazo visivyo vya haki, Jamhuri ya Kiislamu ya Iran imepata maendeleo makubwa na imepata uwezo ambao umetoa fursa nzuri kwa maendeleo ya uhusiano wa pande mbili. Rais amenukuliwa akisema siku ya Jumanne marais wa nchi hizo na maafisa wa ngazi za juu walikutana kutia saini mikataba 11 ya ushirikiano. Mikataba hiyo inahusiana na biashara ya upendeleo, msamaha wa visa, ubadilishanaji wa kitamaduni, ushirikiano katika kusimamia uzalishaji wa bidhaa za dawa, ushirikiano katika nyanja za kisayansi, kiteknolojia na ubunifu wa ushirikiano wa nchi mbili katika sekta ya mafuta na gesi. Hata hivyo, wakati huu nchi hiyo ya Iran ambayo imekumbwa na vikwazo kede kede kutoka katika nchi za Magharibi inaendelea kutafuta ushirika na nchi zingine. Miongoni mwa nchi ni zile zenye uchumi mkubwa duniani ikiwa ni pamoja na Urusi, lakini pia Uturuki na mataifa mengine ya Ulaya. Kadhalika ni yale mataifa ambayo hayaungani na mataifa ya Magharibi yaliyo.
Wekea vikwazo. Lakini pia nchi hiyo ya Iran inaendelea kutafuta ushirikiano na mataifa mengine yaliyo katika ukanda wa Asia. Ikumbukwe nchi ya Iran na Saudi Arabia miongoni mwa nchi za Kiarabu zilikuwa katika uhusiano usiokuwa mzuri, lakini wakati huu nchi hizo zimeimarisha uhusiano wao, na wakati huu viongozi wanatembeleana kutoka Iran kwenda Saudi Arabia na kutoka Saudia kuja Iran. Wakati huu wanaanza kuelewana. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio ambayo tunayo kwa wakati huu. Kikubwa tu ni kusihi uendelee kulike, uendelee kucomment, lakini usisahau kusubscribe channel hii, na tutakuwa tayari kukuletea kila jambo litokealo katika ulimwengu, utalipata hapa hapa The Hill TV Tanzania.